Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na nyuma ya kamera niko naye Deo Nyalusi. Tumekuja eneo la Kigamboni, sehemu inaitwa Cheka Mbutu ndani ndani, lakini nia na mazumuni ni kuja tu kupata exclusive mbalimbali za mastaa wetu hapa Bongo, na tumekuja kuonana na mastaa wanaocheza filamu ya Jua Kali, na leo tuko na mwanadada anaitwa Nyamaka, nafikiri wengi mnamfahamu. Atakuja, tutazungumza naye mambo mbalimbali, tutazungumza naye maisha yake, na kikubwa tutazungumza naye maisha ya sanaa na vitu ambavyo vinamzunguka. Basi ungana na mimi Imelda Mtema kwenye exclusive za Imelda Mtema tuweze kupata mambo mengi mazuri. Nyamaka, vipi hali?
Basi.
Nimekukuta leo kwenye kazi ukiwa na kitenge, no makeup, hakuna wigi, hakuna weaving. Hivi unajisikiaje? Maana watu wengi wamezoea kwenye interview basi wajirembe, wajiweke nini.
Hilo japo ni ngumu, wengine hawajazoea hivi, lakini kwangu mimi naona ni kawaida, kwa sababu hata manyumbani kwetu tunaishi bila hivyo vitu.
Kweli kabisa.
Tukitoka tu ndo tunaanza kujiremba remba, kwa hiyo nafanya kama niko nyumbani.
Ehe. Aha. Basi mimi nafurahi pia na mimi napenda, lakini pia kingine nakupa hongera kwa maana pia unafanya kazi nzuri. Nimeanza kuangalia kazi zako nyingi, unafanya kazi nzuri, lakini kubwa zaidi unavaa husika wa lile jambo ambalo unaliigiza.
Asante. Asante.
Na Nyamaka, kwanza tu, kabla tujaingia ndani kidogo, yani kwenye historia ya uigizaji una muda gani?
Muda mwingi, yani siwezi kuhadithia nikasema namaliza. Nadhani wewe unanijua kwenye pita pita ushakutana na mimi, tumeigiza kwenye vikundi hivyo, tushaimba lingilingi sana miaka 6 7 hivyo, lakini kupata nafasi ndio ilikuwa mtihani, lakini sio kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa afu unarudi tena ujue sanaa bado inakuhitaji.
Sana. Ya, ni kweli.
Kwa hiyo uvumilivu vile vile ni jambo la heri. Nimevumilia mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wananijua Nyamaka Nyamaka kupitia Jua Kali, watu wananijua Suzy Suzy, maisha yanaenda.
Na mimi kweli naona. Sasa na Nyamaka, kwenye ile ambayo tukazungumzia mwanzo, watu wengi labda walishangazwa kuona tayari Nyamaka ana mtoto. Ina maana ulitumia muda mwingi sana kuficha ujauzito wako. Hii ilikuwaje?
Sijaficha kwanza, yaani inauma, lakini ndio hivyo, hizo ni changamoto, sijaficha kutokana na mazingira tu, kwa sababu ulifikia wakati lazima niwe mama, kutokana na umri unaenda, maisha yanaenda. Lakini watu walikuja mwisho wa siku walikuja kujua kabisa mimi nina ujauzito. Mwishoni kabisa naenda kushuti, nakumbuka series ya Panguso, ndo watu walianza kunijua kwamba mimi nilikuwa nahitajika niende nikafanye kazi ile, nikapige demo. Nilikuwa namwambia producer wangu mimi niko hivi, akasema Mungu, hiyo mimba umeibeba saa ngapi? Umeibeba lini? Mpaka akamuita mtu aje kuniangalia kuhakikisha kabisa, akanipiga na picha akamtumia. He, wewe una mimba? Baba huyo wa huyo mtoto atakuwa nani? Nikasema mambo mengi hayahusu. Kwa hiyo basi ikabidi niende zangu nikafanye demo nikiwa na mimba miezi 9. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi kwa kweli. Unaingia location na mimba ya miezi 9.
Basi mimba miezi 9 na nilipomaliza kushuti tu siku hiyo hiyo jioni nikaenda kujifungua. Kwa hiyo ulikuwa mtihani, lakini sikupumzika. Nimekaa baada ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili nikaanza kushuti rasmi hiyo kazi. Kwa hiyo mambo ya kula uzazi sijawahi.
Labda unajua kuna vitu vingi ambavyo vinavyofanya mtu aingie kazini mapema au afanye kazi akiwa na ujauzito kabisa kwenye stage ya mwisho kabisa. Wewe kwa upande wako ni nini? Uliamua tu kufanya kazi mpaka hatua ya mwisho, na pia uliamua kufanya kazi wakati mtoto akiwa bado mdogo kabisa ana karibu wiki 2 na kitu?
Imelda, changamoto. Kuna mtu anataka, yaani kila mtu anapopata ujauzito anapojifungua anahitaji muda zaidi kupumzika. Wenyewe tunajua 40 unatakiwa ukae ili upumzike, lakini mimi changamoto za familia ilikuwa sio rahisi. Alafu mimba ile ilikuwa ni mimi mwenyewe, mtoto ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa na kitu chochote kile, sikupata msaada kwa mtu yoyote. Yaani nilipojifungua yule mtoto, kwa hiyo nilipambana mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kukataa kazi. Wiki mbili inabidi tu niende nikafanye kazi kutokana na hali halisi. Yaani sikuweza. Japo ni mbaya, wanavyosema ni mbaya sana, lakini sasa inafanyaje? Huku nadaiwa makodi, huku inatakiwa hivi, mtoto anatakiwa ale, inatakiwa niishi. Kwa sababu ilifikia kipindi ile siku ambayo mimi naitwa kwenye, nimetoka kujifungua nadaiwa kodi ya nyumba.
Na ilipaje ile kodi? Mwanaume ndo hivyo. Ameshaanza kunihudumia huko toka mimba ilikuwa na miezi 7. Nafanyaje? Na sina kazi yoyote, sina movie, sina nini. Ni kukaa tu nyumbani. Hebu naifanyaje hiyo kazi mimi? Namleaje huyo mtoto? Inabidi sasa nijitoe, nikasema hapa acha nifunge mkanda. Atakayesema nafanya vibaya, si unafanya nini, hajui magumu ambayo mimi nayapitia. Na sijui kama atajua hayo magumu. Ilibaki tu siri yangu. Mtu akiniona location hivi na hivi, wengine ifikie kipindi naenda na mtoto vile, watu wananinyanyapaa kabisa. Siwezi kuwataja, ili kulikuwa na watu wananinyanyapaa. Siwezi kuwataja, lakini yaani unaona mtu unaenda shooting hivi, unamshika mtoto wako, mtoto unampa mtu, lakini the way vile nilivyo, sina lishe nzuri, muonekano. Yaani mtu anakuambia kabisa, ah, huyu hata ile Yesu ukifanya na mtu, mtu anakukwepa kabisa. I say, ingekuwa mtu mwingine na kushuti unaacha na sanaa unasema hii ya nini?
Basi.
Kwa sababu nilikuwa hata ukinitupia mbwa, mimi ulikuwa hata ukinitupia mbwa hawezi kunila.
Kutokana na lishe.
Kutokana na lishe, napataje lishe? Sijawahi kunywa supu, natoka kujifungua. Mgonjwa baada anywe supu mzazi. Mimi nilikunywa chai. Siku 10 haijafika nilianza kula ugali.
Pole sana. Pole. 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 Pole.
Lakini nilipambana. Nikasema hivi vote Mungu ana sababu, alafu labda mtoto wangu amekuja kuna kitu anataka ina baraka.
Na baraka ya, na baraka.
Wakati naendelea kushuti kwa Nguso, akaja Lamata. Akanihitaji mimi pamoja na mtoto.
Mtoto.
Japo ilikuwa ngumu sana Lamata kwenda kufanya kazi kwake. Lakini kuna watu nyuma wakaniambia nenda kafanye. Na mimi ndoto yangu nilikuwa natamani kufanya kazi na huyu mama, kwa sababu toka naanza kuiona ile kampuni, nilikuwa natamani nitafuta namba yake, nikawa namsumbua kwenye simu. Ananiambia subiri. Nikaja kuna kipindi namba yake nikapoteza, lakini sikukata tamaa. Nikasema lazima nifanye kazi na yule mama. Kumbe wakati naomba Mungu naye ananisikia.
Anakusikia.
Nikajikuta naenda kufanya kazi naye, nilifurahi. Lakini na yeye vile vile ana mchango mkubwa sana kwangu. Siwezi kumhadithia mtu sana, lakini yeye ni mtu ambaye mmojawapo kwenye mchango mkubwa kwangu. Kile kipato ambacho ananipa mimi kinanisaidia. Mwingine anaweza akaona hakinisaidii mpaka nianze kumdadavulia, nilinunua hichi, nilinunua hichi, nilifanya hivi, lakini mimi kimenisaidia mno na kinazidi kunisaidia mpaka nimefungua ofisi Melda
Jinua hivi. Kwa kweli hiyo ni hongera. Mpaka wakipata na umeweza kufungua ofisi na ofisi inafanya kazi vizuri.
bila kumtegemea mtu yoyote, ni kazi zangu tu. Lakini nimenipatia ofisi, japo hivyo hivyo ofisi yenyewe nilipitia changamoto, niliibiwa nini na nini, lakini nimesimama. Nilivyoibiwa sikufunga, nikasema napambana, hata vilivyobaki naacha niendelee. Kwa sikufunga. Nikasema kuna kitu kilikuwa kinaniambia ukifunga tu umeisha.
Maisha.
Basi sikufunga. Nikaendelea mpaka leo. Siwezi kusema eti niseme sishukuru, na shukuru, na shukuru sana, kwa sababu Mungu wakati mwingine anataka kukuona kabisa, hata ukikosa unashukuru. Sisi tunashukuru tukipata tu, lakini tukikosa asilimia nyingi hakuna anayeshukuru.
Hakuna kushukuru. Na katika ofisi ambayo unafanya ofisi ya nini? Labda inawezekana hata mpenzi mtazamaji akaja akakuunga mkono, inawezekana unauza juisi, unapika chakula. Basi mpenzi mtazamaji sema nampenda Nyamaka, ngoja nikamuungishe shilingi 1 2 3.
Najishughulisha na masuala ya kusuka. Mimi ni hairdresser, mimi mwenyewe nasuka ofisini kwangu, nauza rasta rasta hivi. Kwa ukija pale huduma zote unazipata, hata kama ndogo ndio hivyo hivyo, mradi tu nakusuka vizuri.
Inapatikana. Magumu yote uliopitia, ukiongelea magumu uliopitia, lakini huyo mtu alikusababisha mpaka umepita magumu na maana umepata ujauzito, alikuwepo au kuna shida gani ilitokea au mliachana, nini kilitokea hapo?
Mimi ni msichana, kwa hiyo kudanganywa, kunini, msichana wote lazima upitie hivyo vitu. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo lazima upitie kama msichana, kudanganywa, kuahidiwa vitu vingi. Nahisi na mimi nilikuwa mmoja wao, labda niseme. Kwa sababu wakati tunaanza mahusiano sikutegemea mtu anakuaminisha 89%. Unampata kwa wakati, anakuja kwa wakati. Lakini nilipomwambia vile vile nina mimba, alikubali. Tukaenda, baada ya hapo vile alivyoniambia kumbe vilikuwa sivyo.
Alikuwa anadanganya.
Ehe. Lakini kuna siku pia naona hii si ndio sababu, sijui. Kuna siku wakati tunazungumza alikuwa ananiambia, mtoto wa kiume huyu. Nikasema kwa nini unasema hivyo? Mtoto atakayekuja ni mtoto yoyote.
Mtoto tu.
Mimi natamani sana mtoto wa kiume. Kwa hiyo baadaye sasa ilivyoenda tumekaa tulikuwa tumeanza kugombana gombana na mimba ina miezi 8 inaelekea 9. Hivyo yani ndo akaanza kuchange hapa, huku anaongea mtoto wa kiume si mara haji nyumbani mara nini, ukimuuliza kwa nini anakwambia kazi nyingi, kazi basi ni chiti, fanya mambo yako, lakini hakikisha naishi.
Maisha.
Hakikisha nakula, na ujauzito, hakikisha vitu vingine unatekeleza kwa wakati. Lakini haikuwa hivyo. Toka ile miezi 8 ilipokatika pale pap, nilipoenda kwanza kujifungua, anapigiwa simu. Imelda anatoa shilingi 50,000. Nadhani mambo ya kujifungua unaelewa.
Ni taratibu nyingi.
50,000. 50,000 hiyo mtoto alivyozaliwa kwanza aliuliza mtoto gani? Akaja akaambiwa wa kike. Hapo hapo pa
Mambo yakabadilika, yakazidi kubadilika.
yakabadilika. Sasa nikasema huyu alikuwa anataka mtoto wa kike. Kumbuka hapo hana mtoto hata mmoja.
Mungu kashusha baraka na baraka nayo bado anaijadili baraka.
Kabisa. Lakini nikasema siwezi kushindana naye. Mtoto akakua, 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 baadaye nikaa nampost sasa mtoto wangu. Anajiita Baba Rayani, Baba Rayani, mimi ni Baba Rayani.
Baba ya. Na wakati huku hamna chochote anachofanya
Ehe, huko hamna chochote. Akaa na wewe Baba Rayani. Wakati huyo Rayani mwenyewe hajaenda kumuona.
tangu anazaliwa.
Amekuja kumuona mkubwa.
Ana umri gani alikuja kumwona?
Alikuja kumuona mwaka na hivi.
Toka amezaliwa.
Lakini hiyo amekuja kumuona kwa sababu kulikuwa na rafiki yake mmoja ndio alikuwa anapenda sana kumtembelea. Kwa hiyo naomba mtoto nikamuone, nitembee tembee naye, mimi ndio alimuona mtoto.
Kupitia kwa rafiki, tena kwa kutembea njiani.
Kwa kupitia kwa rafiki tena kwa kutembea. Lakini mimi sikukata tamaa. Kuna kipindi akawa ananitumia 20,000. Mimi nilikuwa namrudishia. Si 20,000, mtoto amefikisha mwaka nao namtumia mtu 20,000.
Kuna mapempazi, kuna manini.
Jamani. Nikajaribu kufuata ushauri wa watu kwa sababu mimi ni mgeni kwenye hizo mambo ya sheria. Nafuata watu ili waweze kunisaidia. Watu wananiambia nenda dawati, tunaenda wapi? Lakini nimeenda naona bado. Mamangu akaniambia hivi, hebu acha kumpeleka peleka sana hivi mtoto, mwisho wa siku ni matatizo.
Matatizo
Ehe, huwezi jua Mungu amekupa huyu kama faraja yako kwa ajili gani, na atafanya uishi.
kwa ajili gani?
Kwa acha hizo mambo.
Kweli kabisa.
Mida Imelda niliacha. Sikumsumbua mpaka unaniona hii leo. Nalipa mtoto wangu ada shule na miaka 3 Rayani. Nalipa msichana wangu wa kazi. Nalipa kwangu, nalipa pango. Ila natoa wapi? Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Na Mungu anazidi kushusha baraka zako.
Kabisa sitetereki, na namwambia kokote alipo nitaweza bila yeye.
Tutere. Na atakuwa ameshaona.
Na mtoto wangu atasoma shule nzuri tu.
Na anaona kabisa na ameshaona kwamba unaweza. Mimi hii naona pia Nyamaka ni changamoto ambayo kila mwanadamu inawezekana anapitia kwa namna tofauti. Mwingine anapitia kwenye malezi kama hivyo, mwingine anapitia kwenye kazi, mwingine anapitia kwenye hata maisha anayoishi, lakini yote Mungu huwa anayaangazia. Na mwisho kabisa ukienda kwenye interview yetu napenda uzungumzie pia, kwa sababu Jua Kali ni moja ya tamthili ambayo imefanya pia na wewe yani ukazidi kuinuka, kung'aa na watu wengi wakakufuatilia.
Kabisa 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 kabisa.
Kwenye hili pia unazungumziaje kupitia Jua Kali?
Kwanza niseme nawashukuru wale wote ambao nimepita kwenye mikono yao. Nikisema nimshukuru mmoja mmoja ni wengi. Ili ufike pale ulipopataka lazima upitie, kuna watu huku lazima upite. Kwa hiyo nikisema siwezi kuwashukuru hao nilipopita mikononi mwao, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo nawashukuru wale wote, kila mtu ambaye producer na ambaye nimepita kwenye mikono yake, namshukuru sana. Lakini kupitia Jua Kali na kumuita mama yangu, mwanamke shujaa, mpambanaji ambaye anatupenda wanawake wenzake, mpaka nilipo hapa kote nafanya. Lakini huyu mama Mwenyezi Mungu ambariki sana na amweke
Amina.
sana, kwa sababu sisi tunamwangalia, sisi tunajifunza kupitia yeye, sisi tunatamani kuwa kama yeye, lakini hatuwezi wote kuwa kama yeye.
Amina. Kwa kama yeye ni kweli
Kila mtu Mwenyezi Mungu amempangia nafasi yake, japo itachelewa lakini itakuja tu.
nafasi zake.
Kwa hiyo Ramata, wale watazamaji ambao wanaiangalia Jua Kali wazidi kuiangalia. Huyu ni mama yetu ambaye tunampenda sana. Kuna watu wengi ambao wanatamani kufanya kazi na yeye, uongo.
Kabisa kweli, wengi wengi wanatamani Jua Kali ya.
Wanaopiga simu hapo, wengine wanatuulizia mpaka sisi nitapataje kule, lakini mpaka akuone, usitumie nguvu nyingi kwa sababu anaona.
Anaona kitu gani?
Kwa watoto wa kike tu nawaambia tusinani sana, tusijitoe toe sana mpaka nifike kule, tutadanganyika, tutaishia njiani, safari haiendi. Ili uwe msanii mzuri, tulia, utaonekana, fanya kazi zako, watu watakuona, watapita kwenye kazi zao, maisha yataenda.
Matatizo yote ulizungumzia baba mtoto wako, nataka kujua ni mtu maarufu, yani ni msanii mwenzio?
Mimi sipendi maarufu. Sio maarufu, ni mtu wa kawaida tu.
Wa kawaida tu ndo anasumbua kichwa.
Ila ni sitaki kutaja makabila ya watu. Ila ni watu wa Yahe huko, kuvuka maji.
Ndo anasumbua akili yako.
Ila sasa hivi hanisumbui.
Aha.
Hanisumbui hata kidogo.
Akusumbui kwa sababu umeamua mwenyewe kujitegemea na kujipambania.
Yaani, sili tena.
Mimi naomba nikushukuru sana Nyamaka kwa muda wako, lakini pia tumeweza kuzungumza vitu vichache, lakini naamini vitakuwa ni funzo kwa baadhi ya watu, wasichana ambao pia wanachipukia, wasichana maarufu, watu ambao wanataka kufika pale wanapotaka, lakini unakujua wanakutana na vikwazo. Mwisho wa siku kikwazo kile kile unakichukua ndo kinakuwa kama silaha yako na anakuvusha ulipo. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kuisikiza interview nzuri kati ya mimi na Nyamaka, na ameweza kuzungumza vitu, ameweza kuongea vitu bila kificho. Hii ni sababu tu anataka wewe msichana ambaye uko pale nyumbani unatamani kuigiza, unatamani kufanya vitu vingi, ukategemea kwamba wasanii au mastaa hawakutani na vikwazo. Wanakutana na vikwazo, lakini vikwazo vao wanavifanya kuwa ndio kitu cha kuwavusha kufika sehemu nyingine. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, na kitu kingine nakuomba kabisa, Jua Kali ni tamthilia nzuri na ina watu wengi, na watu wengi wanatamani kuingia kwenye tamthilia kwa sababu kuna vitu vingi vinafundisha. Kwa hiyo usiache kuangalia pia Jua Kali, pale kama mnavyojua producer mkali kabisa Lamata. Mimi naomba nikushukuru. Hii ni exclusive za Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Deo Nyalusi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.